شكرا لك ربي، حمدا لك ربي، أحييت.
Mwaka uliopita kwa kuruhusiwa na wazee wangu, rais wa mkoa Sheikh Ismail Habibu Makisanya pamoja na Sheikh wa wilaya, na nikaeleza madhumuni ya baraza juu ya msingi mzima wa ibada ya hija. Lakini leo tena tumerudishwa na Mheshimiwa Mufti kuja kwenu, kuja kuikumbusha tena, kwa sababu ni jambo la baraza hili, kwa sababu liko ndani ya katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndio linasimamia Uislamu wa Tanzania nzima. Katika kusimamia mambo ya Uislamu ni pamoja na kusimamia zile nguzo tano ambayo ndio Uislamu mwenyewe. Ikiwa ni katika zile nguzo tano, moja katika nguzo tano ni nguzo ya ibada ya hija. Sasa basi, kama sisi baraza, sisi viongozi ndio tunasimamia hiyo nguzo, katika nguzo tano za Uislamu kuna nguzo ya hija. Nguzo hii imezorota, na kama imezorota hakuna wa kuulizwa ila ni sisi tuliokaa katika kikao hicho mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Mufti tayari ameamua kujivua ile jukumu na akaamua sasa kulileta kwa watendaji wake, kuanzia shekhe wa mkoa, kuna shekhe wa wilaya na shekhe wa kata na viongozi wote na maimamu, hasa maimamu. Na maimamu mnakuwa na waumini vipindi vitano, wanaokwenda kuhiji wanatokana na nyinyi. Sasa itakuwa ni ajabu sasa imamu mtu kenda kuhiji katoka msikitini kwako, lakini kenda kusafiri na chombo kisichokuwa